Manake Tanzania, waandishi wa habari, wananchi wote wanaipenda Simba, na leo ni siku maalum kwa Waislamu, Ramadhani ya kwanza, furaha kubwa, na hata ukiangalia umati ulivyojaa, mechi ya Simba walivyoanza kucheza na mpira wao wenyewe ulikuwa ni mkubwa sana, mpira mkubwa sana. Nilikuwa hapo VIPA kwa waheshimiwa kabisa, nikawa naongea na Afande Muliro, naongea na Nape, nawaambia leo ushindi upo, wakitaka wasitake, tutawasachi tu. Na umeona ndugu yangu, umeona tunawabeba, tutawabeba tena, tutawabeba tena.
Mmewabeba tena
Ndio shule yetu hiyo. Shughuli ya Simba ni kubeba nchi.
kuitangaza nchi kimataifa.
Naam, naam, naam. Na Simba kuanzia waandishi wa habari wamepewa ruksa kuwahoji watu wa Simba na wachezaji wake. Nakupa za ndani hizi. Za ndani. Kuanzia waandishi wa habari wamepewa ruksa kuwahoji wachezaji na washabiki wake. Ruksa kabisa. Sisi hizo za ndani nakupa. Hatumtishi mtu, hatununui mtu, na sisi hatununuliki. Sawa bro?
Na kipindi cha kwanza kama kilikuwa kigumu hivi kwenu.
Naam. Mpira ulivyo lazima ushinde kwa tabu. Uwezi mpira sio taarabu bro. Mpira sio kununua. Mpira sio utopolo bro. Mpira ndugu yangu, cheza mpira uonekane. Unaona mpira ulivyo?
Kwa hatua hii ambayo umefikia, mmeenda hatua ya robo fainali, Mazembe nao wamepita, lakini Berkane nao huko inaonekana tayari mambo yashakuwa mazuri. Vipi ushindani kwenye hatua ya robo fainali unautafsiri kwa namna
Simba wakwambia kwa Mkapa hatoki mtu. Tamba tamba huko kija hapo utakula tu. 3 2 4.
kwenye robo fainali kuna ile in and out.
Sisi kazi yetu ni kazi moja tu. Yaani watu tutawafunga, wataki wasitake, tutawafunga tu. Na hii Simba bro ni kubwa. Simba ni kubwa, Simba inawakilisha nchi, Simba iko bize. Leo shughuli zote za nchi zilisimama. Na hii mechi ilikuwa saa 4. Saa 4. Ndio maana ukaambiwa uruhusiwi kukaa nje kama sio shabiki. Ingia uwanjani. Kama ni mwizi mwizi utakaa nje. Njoo ndani uangalie mpira. Yes Simba, no doubt.
Pengine ushindi wa leo unatoa ujumbe gani kuelekea tarehe 30 kwenye Kariakoo Derby?
Ushindi wa leo nadhani umeona Mugalu. Mugalu karudi baada ya kuubia mkono katika mkono sawa, unyole wake ule wap wap kausuka kama kawaida yake Mugalu. Leta ngoma hapa amalize aweke. Leo tuko yani leo tushashinda, tukamwambia Dr. Banda simama. Mzee mwenyewe wa nguvu zake, magoli yake anaitwa Bernard Morrison. Simama. Sasa sisi ni watu ambao tunaangalia sana mbali. Na Simba hii bro, ukija uwanjani unafurahi kaka kama hivi. Na ndio nakwambia Simba unawahoji wachezaji na washabiki wake. Hakuna kushirikisha na Simba. Simba mtishani bwana.
Mtani ajiandaa.
Mtani ajiandae, mtani aache kununua.
Ngapi mmeanza na 4G, pengine ngapi sasa mtani amna atoki nazo?
Sisi mtani tukimwangalia ukuta wake, ukuta mtani ni kama yani mtani ana kibwaya nyuma kule. Kwa hiyo unafunua tu kibwaya. Mtani nyuma na kibwaya, unafunua kibwaya. Msemaji alikwambia ukilala ukiamka tuko robo finali. Ukilala ukiamka tupo
Usiku mwingi Simba ipo robo finali.
Yaani saizi ujue usiku mnene ujue. Ndio usiku wa sisi ndio tunazaliwa saizi. Unazaliwa mama yako anatafuta mtoto muda kama huu. Kwa hiyo uliambiwa Simba ukitaka usitake utafungwa tu. Utafungwa tu, utafungwa tu. Na ndio mechi ya kwanza kwa mara ya kwanza saa 4 usiku.
Bwana, shukrani sana.
Mtu kama nne. Yes, no doubt. Yes, no doubt.
Umbwa la kisiasa lelima beu. Unajua maana yake?
Hebu tuelezee kwa
Umbwa aliomba mtu amvushe mto upande ya pili. Mtu akavusha umbwa. Vile mtu alivyovusha umbwa, umbwa ndio akaonyesha tabia yake kibaya. Badala kumshukuru akaanza kumbwekea umbwa. Wu wu wu. Ndio kuna watu venye kimataifa hawashiriki mpaka Simba. Tuwape manafasi. Badala washukuru wanazomea Simba.
Sahihi kabisa.
Leo iko wapi?
Okay, sawa. Mmeenda katika hatua ya robo finali lakini pia mmefanikiwa kwa sababu timu nne. I mean timu tatu, ukiunganisha kwa timu ya nne. Unaambiaje sasa?
Hapa ni mwendo wa furaha tu, ila tuniombe mwalimu aweze kufanyia marekebisho. Simba tunatengeneza tuna create mafasi mengi sana, ila hatukamati ushindi. Mwalimu akifanyia kazi, Simba ni tishio. Vile tu kitu moja niweze kuambia, hii Simba unaona hapa hatari. Kitu nakwambia vile Simba wanafanya mavitu zao za siri, ila nakwambia tu FIFA wametoa barua kwa Babla, Simba iweze kushiriki kwenye uzinduzi wa kombe la dunia. Banekatala tu. Simba hii unaona. Sasa ndio timu inacheza kizuri vile. Hivi leo pako na watu walijua vile Simba atapoteza ushindi. Walijua leo Simba vile hatuwezi kushinda. Lakini vile unaweza kuona juu ya leo mpira ambao kwa akili tu ya kawaida vile kuna watu walijua leo Simba tunafungwa. Kuna watu leo walikuwa wanajua Simba leo banakufa pale mwenye tai wengi. Hivi kweli we kweli umezaliwa na mzazi yako amekusomesha elimu, unao elimu, unao akili, umekuwa mkubwa na akili wako yote kweli, kwa akili ambayo uko nayo ulikuwa kweli unaamini eti leo Simba anafungwa? Pamoja na akili kweli ulikuwa unaamini leo Simba anafungwa? Nini faida ya wewe kuwa na akili? Hizo ni matumizi mbaya za akili, matumizi mbaya za akili. Sasa hii wanalia na hizi songee sana. Nikwambie kitu moja vile unaona Simba inacheza hivi, batu nyoso bayebi Simba eza nani? Batu nyoso bayebi Simba, batu yote banajua Simba juu ya nani? Mwanachama na mshabiki ya Yanga mwenyewe alishasema Simba ni likitu likubwa. Sio sisi, ni mwana Yanga ndio aliongea.
Simba ni monster.
Mwana Yanga aliongea, alisema tangu ajuage mpira ajaonaga timu bora ya kizazi pamoja vizazi yote Tanzania. Sio sisi, mwana Yanga ndio aliongea. Mwana Yanga aliongea, alisema kwa Mkapa atokagi mutu vile ataka kuyaga Barcelona atoki. Sio sisi, ni mwana Yanga aliongea.
Bwana poa, asante sana.
Merci mingi.
Mwangalie Mgalo anavyotulia kwenye position, anavyofanya vitu. Unaelewa? Hii ndo Simba ya kimataifa. Hii ndo Simba ndugu zanguni. Sio mnavyoiongelea Simba mnaongea ongea tu. Hebu angalia wachezaji wanavyojituma. Hebu mwangalie Kibu Dennis. Kibu Dennis mwangalie anaingia sabu, angalia vitu anavyovifanya. Wewe unasemaje? Mwangalie Israel Mwenda anaingia sabu, vitu anavyovifanya. Hii ndo Simba. Kwenye mechi kubwa wachezaji wanaonyesha ukubwa, na hiki ndo maana sisi mashabiki tukikaa, tukiangalia, tukitafakari tunaona kabisa mwaka huu Simba fainali shirikisho.
Finali.
Fainali shirikisho. Fainali shirikisho. Haina ubishi, haina ubishi. Haina ubishi. Kwa sababu gani nasema haina ubishi? Angalia katika zile timu, katika makundi tuliokuwepo, angalia zile timu zinazocheza shirikisho. Mazembe kapasuliwa nyumbani kwake. Unaelewa? Kapasuliwa, anafungwa nyumbani kwake. Sawa? Leo nafikiri leo ndo kashinda leo. Sawa? Watu wanapasuliwa nyumbani kwao. Angalia Simba toka alivyoanza hajapoteza pointi hapa Lupaso. Mechi sita, mechi zake tatu alizocheza hapa hajapoteza pointi. Hebu wewe unaiona hii, yani unavyoiangalia unaiangaliaje angaliaje hii Simba? Kwamba wamejipanga, wanajua wanachokifanya, viongozi wanajua wanachokifanya, mashabiki tunajua tunachokifanya, wanachama wanajua wanachokifanya. Sawa, hii ndo Simba. Hii ndo Simba ya kimataifa, na hii ndo Simba ya Tanzania, na hii ndo Simba itakayowabeba wale wote wenye midomo mirefu na wenye midomo mipana. Watabebwa na hii Simba, watake wasitake, hawana uwezo, wataenda sawa na kurudi. Yani wataenda na kurudi, inamaanisha wataenda watafungwa, watarudi watafungwa, shughuli yao imeisha, lakini Simba bado itawakilisha.
Nani anakuambia kwamba Simba sio timu kubwa Tanzania?
Sikiliza. Mimi huyo mtu sitaki kumzungumzia sana kwa sababu sasa hivi naona kama anajishushia heshima yake. Heshima yake ina drop. Hawezi akazungumza kabisa kimahesabu kwamba Simba sio timu kubwa. Sasa yeye akisema Simba sio timu kubwa, mwambie aitaje timu kubwa Tanzania. Sawa, aitaje. Hapo akishaitaja muulize Afrika iko nafasi ya ngapi? Hapo nafikiri ukimuuliza haya maswali mawili jibu atakuwa nalo la kukupa. Simba itabaki timu kubwa. Utaongea kiupambe, utaongea kutafuta posho, utaongea kiuchawa. Unaelewa? Utaongea kiuchawa. Unaelewa? Mwisho wa siku Simba ni timu kubwa, vitendo vinaonekana uwanjani. Hapa kwa Lupaso, sawa, kwa mzee Mkapa, sisi tunaita Lupaso. Hapa ukija utazikwa. Unaelewa? Kila mtu ana kaburi lake hapa. Ali Ali ana kaburi lake, Kila mtu ana kaburi lake hapa hapa Lupaso, sawa, hapa Lupaso sisi hatuwezi kuacha salama. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeenda robo finali. Wana Simba, mashabiki wenzangu, tushikamane. Hii ndo timu yetu, hii ndo Simba. Sasa mimi nasemaje? Nimalizie. Mimi nasemaje? Simba hii mnayoiona msimu unaokuja balaa. Umesikia? Patrick Phiri ndani. Sawa, eh? Patrick Phiri ndani. Sawa. Miquissone anarudi hapa. Sawa. Umesikia? Nakwambia Adebayo ndani. Yaani hii ni Simba ya moto. Sawa. Aziz Ki ndani. Hii Simba ni ya moto hatari.